Na hazina inayotoa ufadhili wa vyuo vikuu nchini imetoa hakikisho kuwa kila mwanafunzi atakayejiunga na chuo kikuu atapata ufadhili.
Na mkurugenzi mkuu wa hazina hiyo Geoffery Monari anasema kwamba shilingi bilioni 19.6 zimetengwa kwa ufadhili wa wanafunzi.
Na Maryanne Nyambura na taarifa hiyo.
Vyuo vikuu 79 vinapojitayarisha kuanza muhula mpya kuanzia mwezi Septemba mwaka huu, mfumo mpya wa kufadhili masomo ya wanafunzi unaanza kutekelezwa. Mfumo huu ni tofauti kwani ufadhili utakuwa wa mwanafunzi kibinafsi kulingana na kozi anayofanya, kinyume na mfumo wa hapo awali ambapo vyuo vikuu vilikuwa vinatumiwa fedha kwa niaba ya wanafunzi. Mkurugenzi mkuu wa hazina inayotoa ufadhili Geoffery Monari ameweka wazi kuwa takriban shilingi bilioni 19.6 zimetengwa kwa ufadhili wa wanafunzi 155,814.
We shall not close until the 140,127 students get in. But we cannot force everyone again to apply because I could have been placed and I'm able to pay. It doesn't mean that the applications will be 100%. Even from past records, we have seen that some students opt not to apply. But the position is that we will want to accommodate every student because the funds are available.
Zoezi la usajili lililozinduliwa tarehe 31 Julai litakamilika wiki 2 zijazo. Kufikia Jumamosi wiki hii, wanafunzi zaidi ya 6,000 wamesajili kupata ufadhili kupitia mfumo huu mpya.
The current status for applications is 6,155, and we are seeing an average of about 2,000, and it's growing every day of students.
Hata hivyo, taasisi ya kuteua wanafunzi wa kujiunga na vyuo vikuu imebaini kuwa mfumo huu utaleta usawa wa ufadhili katika vyuo vikuu.
The cost actually affected the way, the behavior of students in the way they applied for these courses. And it was made very clear. The government will not dictate how much they charge. They have that free hand.
Attractiveness of universities. I guess hii ni soko huru sasa. You cost your program, let them see the people who are going to come to your program.
Onyo kali likitolewa kwa usimamizi wa vyuo vikuu ambavyo sasa vimepewa uhuru wa kuamua kiwango cha karo ya kila kozi, kutoongeza karo hiyo au mkataba wa maelewano uliowekwa na serikali na vyuo vikuu hivyo usitishwe. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.